Nikukaribishe tena katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Ni kipindi ambacho kusudi lake ni kuongeza thamani ya watu wa Mungu. Somo ambalo Mungu ametupa katika siku ya leo lina swali muhimu sana. Mwanamke ni nani? Ni swali muhimu sana, na ukilipata jibu lake kwa mtazamo wa Mungu linaenda kuleta uponyaji mkubwa kwa wanawake, lakini kwa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu, atakwenda kutufundisha na kutuelekeza siri iliyofichika katika kutambua mwanamke ni nani. Ni mimi Mwalimu Peter ninakukaribisha katika kipindi hichi cha Nuru ya Maisha. Mungu akubariki sana unapotumia muda huu kujifunza siri kubwa ambayo Mungu ameiweka ndani ya mwanamke. Karibu sana na Mungu akubariki. Sasa tuangalie taratibu kwa msaada wa Mungu, mwanamke ni nani? Mwanamke kwa mtazamo wa Mungu au anavyoonekana mbele za Mungu, anasomeka kwa sura kuu mbili. Sura ya kwanza ni mjenzi wa familia. Sura ya pili ni mlinzi wa familia. Hivyo mwanamke ni mjenzi na mlinzi wa familia. Kumbuka, tunapozungumzia familia tunazungumzia kanisa na vile vile tunazungumzia taifa, kwa sababu taifa linatengenezwa na familia moja moja zikaunganika kwa pamoja zinatengeneza taifa. Halikadhalika kanisa linajengwa na familia. Kwa hiyo mwanamke ana wajibu mkubwa sana kama mjenzi na mlinzi machoni pa Mungu. Na Mungu anakiri yeye mwenyewe. Ukisoma ile Zaburi ya 68 ule mstari wa 11b, Mungu anasema hivi, wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Anazungumzia nafasi ambayo Mungu amewaweka kwamba wao ni jeshi kubwa. Ile nafasi ya kuwa mjenzi na mlinzi wa familia. Kwa hiyo mwanamke anapotambua nafasi yake kama mlinzi na mjenzi wa familia, neema ya Mungu inakuwa juu yake. Na hiyo neema ya Mungu inapokuwa juu ya huyu mwanamke ambaye ametambua nafasi yake, kuna jambo ambalo Mungu anafanya. Ya kwanza, anakuwa na uwezo wa kuisoma familia yake tokea mbali. Au anakuwa na ule uwezo wa kusoma ile familia namna ambavyo Mungu anataka iwe. Kwa hiyo anaionea kutoka mbali, na kwa sababu anaiona kutoka mbali ile picha ambayo Mungu anataka familia iwe, inamsaidia katika kujua nini yampasayo kufanya. Kwa hiyo hiyo hali ya kutambua inamfanya Huyu mwanamke kuwa muumbaji wa familia, lakini kuwa mshauri mzuri wa familia na kuwa mwalimu mzuri wa familia. Jambo la pili, kupitia hii neema inachokifanya pale anapotambua, anakuwa na ile hekima ya Mungu katika kunena na katika kusikiliza. Kwa hiyo inamfanya yeye kuwa baraka katika kinywa chake na anaifanya ile familia iwe na ustawi kwa sababu ya kusikiliza. Kwa hiyo kile ambacho Mungu anasema ndicho anachokitumia kwa ajili ya ustawi wa familia, kwa sababu anakuwa na uwezo wa kusikiliza, na akinena ananena kwa hekima ya Mungu, kwa sababu ametambua nafasi ambayo Mungu amemweka. Kwa hiyo mwanamke, kila mtu atakuwa anatamani kumsikiliza kwa sababu ya ile neema ambayo inakuwa juu yake. Anakuwa wa tofauti sana. Kwa hiyo kutambua nafasi ni kitu muhimu sana. Ukisoma kile kitabu cha Yeremia 9:20, Biblia inasema hivi: lakini lisikieni neno la Bwana, enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake, mkawafundishe binti zenu kuomboleza, na kila mmoja jirani yake kulia. Biblia inasisitiza hapa juu ya kuandaa watoto wa kike kutambua nafasi zao kama walinzi na wajenzi wa familia, kwa sababu wanapokosa kutambua nafasi zao, wanampa adui nafasi ya kuharibu familia na kuleta uharibifu mkubwa mpaka kwenye ngazi ya taifa. Kwa hiyo ni kitu kigumu sana ambacho Mungu anatusisitiza. Swali langu kwako ni wanawake wangapi wamefundishwa juu ya nafasi walizowekwa na Mungu? Kwa sababu kama hawatambui nafasi ambazo Mungu amewaweka, maana yake mwanamke atakuwa kwenye hatari kubwa na familia itakuwa kwenye hatari kubwa sana. Na ndio maana utakuja kugundua siku zote mwanamke anaposhindwa kufahamu nafasi yake, thamani yake inapotea. Kwa sababu thamani zetu mbele za Mungu ni pale tunapotambua nafasi ambazo Mungu ametuitia katika maisha na kukaa. Ndivyo tunavyompendeza Mungu siku zote za maisha yetu. Kwa hiyo nikupe changamoto mwanamke, tambua nafasi ambayo Mungu amekuweka, kaa kwenye hiyo nafasi na utaona mabadiliko makubwa kwenye maisha yako na kwenye familia. Mungu akubariki sana na Mungu akutie nguvu katika haya ambayo Mungu amesema na wewe. Karibu sana Nuru ya Maisha.